Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha akijibu swali namba 97 kuhusiana na michezo ya kubahatisha, ameeleza kwamba wako kwenye mchakato, elimu inatolewa ili kuwaweka kwenye system moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako kwamba swala la michezo ya kubahatisha, hizi kamari za Kichina zilizoko huko majimboni kwetu hasa vijijini, limetuletea tabu sana kwa watoto wadogo wanafunzi. Kamari hizi zimewekwa ovyo tu mitaani na watoto wanacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukienda mjini at least kuna vyumba wanafata utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo. Tukienda ofisi inayo wasimamia Wachina, ofisi ya utamaduni, hawaelewi utaratibu. Nilitaka kupata mwongozo. Huu utaratibu unaoendeshwa na Wachina kucheza huko vijijini kwetu uko halali kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa Fedha?
Naomba kwanza nimshukuru Mheshimiwa Msukuma kwa hoja hii ambayo ameileta hasa kuhusu michezo hii ya kubahatisha inayochezeshwa huko vijijini. Yeye amewataja raia wa nchi fulani, mimi naomba nisiwataje. Mheshimiwa Mwenyekiti, michezo ya kubahatisha inaendeshwa kulingana na sheria ya michezo ya kubahatisha ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake na marekebisho yaliyofanyika mwaka huu 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bodi ya Michezo ya Kubahatisha inafuatilia michezo yote ya kubahatisha inayofanyika kwenye maeneo yote Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la msingi tunalotakiwa kufahamu sasa ni kwamba Bodi ya Michezo ya Kubahatisha inashirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania na mameneja wake wa mikoa wote kuhakikisha wanajua idadi ya michezo ya kubahatisha pamoja na mashine za sloti zilizopo kwenye mikoa yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa mwaka huu wa fedha, kwa sababu tuna utaratibu wa kuwarejista kila mwaka wa fedha, kila baada ya miezi 12 wanatakiwa waombe leseni mpya. Kwa sasa hivi tunazo leseni 3310 kwa mwaka huu wa fedha ambazo tumeweza kuzirejista upya na ndizo zinazofahamika. Pamoja na hayo, tunatambua wapo wanaoendesha michezo hii bila kufuata taratibu. Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, naomba niwaelekeze waendelee kufuatilia kila eneo ndani ya taifa letu ili tujiridhishe kwanza na wapi michezo inafanyika, inafanyika kihalali, na wale ambao hawatakiwi kucheza michezo hii ya kubahatisha, hasa watoto walio chini ya umri wa miaka 18 hawashiriki kwenye michezo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndiyo kauli ya serikali kuhusu jambo hili lililohojiwa na Mheshimiwa mbunge Msukuma. Asante sana.